Ninaitwa Godbeta Basana, ni daktari wa mazoezi tiba maarufu kama physiotherapist. Ninafanya kazi na Diocese ya Kaskazini kwenye idara ya BCC.
Kwa majina naitwa Devota Pasco Masawe. Mimi ni center in charge katika kituo cha BCC usharika wa Majengo, na ninahudumia watoto wenye ulemavu wa akili pamoja na viungo.
Kwa majina naitwa Mwalimu Flora Kweka, ni mwalimu wa Montessori usharika wa Majengo, mtaa wa Majengo. Katika kituo chetu pia kuna kituo cha watoto wa BCC.
BCC inahusika na kutoa huduma kwa watoto wenye ulemavu wa akili, na hapa tuko kituo cha Majengo kwenye usharika wa Majengo, na ni kituo kimojawapo katika vituo 10 tulivyonavyo katika halmashauri ya Moshi mjini. Tuna vituo 11 lakini kimoja kiko halmashauri ya Hai. Kwa hiyo hapa tulipo ni Majengo ambapo tuna idadi ya watoto 36, watoto 13 wanahudumiwa kituoni na watoto 23 wanahudumiwa wakiwa nyumbani.
Mimi pia ni mmojawapo wa wazazi mwenye mtoto mwenye ulemavu. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo namhudumia wa kwangu nyumbani na ndivyo ninavyomhudumia mwingine hapa kituoni. Na nafurahia sana kwa sababu kipindi cha nyuma watoto walikuwa wanaficha ndani, walikuwa hawatolewi wakaonekana, lakini sasa hivi wanatolewa na wanapata huduma muhimu ambazo kipindi cha nyuma walikuwa wazipate, lakini sasa wanazipata kupitia huduma hii ya BCC ndani ya usharika huu wa Majengo na sharika nyingine pia.
Kituo hiki kinatoa huduma za kutwa. Maana yake watoto wanachukuliwa, wanaletwa asubuhi saa 2:30 na wanachukuliwa jioni saa 10 kurudi nyumbani kwao. Na wakiwa kituoni wanapata huduma ya chakula cha asubuhi, chakula cha mchana, na wanapewa pia huduma za mazoezi, wanapewa huduma za kujifunza vitu vidogo vidogo na michezo.
Kipindi cha michezo wakati mwingi huwa tunashiriki na hao watoto wa BCC. Pia watoto wa BCC wakati mwingine wanaingia darasani, wanapokuwa wamechanganyika na hao wenzao pia wanafurahi, wanaonyesha hali ya kuwa na furaha, au wanapocheza pamoja wanakuwa na hali ya kuwa na furaha. Pia na hao watoto ambao hawana matatizo pia wanapokaa na wale wengine nao wanajiona na wanaona kama wale pia ni watoto wengine kama wao. Kwa hiyo pia wanafurahi kushiriki kucheza nao, kuwaonyesha vitu mbalimbali. Wakati mwingine kuna watoto wa BCC wanaweza wakaja kwa darasani wanacheza na vile vitendo vya Montessori, wanaonekana kuelewa wakati mwingine.
Wengine huko majumbani wanakosa mahitaji muhimu, lakini wanapofika hapa kituoni wanapata mahitaji yao, ambao tunashukuru Mungu kwa hilo, na wazazi pia wanafurahia sana, mojawapo ikiwa ni mimi ambaye ni mlengwa wa kwenye hii huduma na pia ni mlenga kwenye mtoto mwenye ulemavu.
Kuna vitendo ambavyo vinawasaidia wakati mwingine wanapoona wenzao wanavyocheza, labda kujenga mnara au kutengeneza hata ngazi, na wao pia wanashiriki na wanafurahi pia kwa ajili ya kushiriki na wenzao.
Kila mmoja ana tofauti yake, kila mmoja ana ulemavu alionao. Ni tofauti ni kwamba wanazidiana. Kuna mwingine amepata ulemavu mkubwa na mwingine ulemavu wake pia sio mkubwa.
Vigezo vya mtoto kuwa kwenye kituo cha BCC ni awe ni mtoto mwenye ulemavu wa akili, lakini pia kama ana ulemavu wa akili na viungo ni kigezo pia, lakini hasa awe na ulemavu wa akili. Kwa hiyo tuna watoto wenye mtindio wa ubongo, tuna watoto wenye shida ya kujifunza, tuna watoto wenye usonji na watoto wengine. Wote hao tunawapokea kwenye kituo chetu na tunawahudumia hapa. Kigezo kingine pia kwa mtoto kuwepo kwenye kituo hiki ni awe eneo la karibu, awe na uwezo wa kumleta mtoto asubuhi na kumchukua jioni. Kwa hiyo tumejitahidi kutengeneza vituo vidogo vidogo kwenye kila sharika. At least mtoto atoke kilomita sio zaidi ya kilomita 3 kufika eneo la kituo, kupunguza shida ya usafiri.
Kwa kweli kwa upande wa changamoto hakuna changamoto kubwa sana inayokuwepo, kwa sababu wanapokuja wenzao wakiwa wametulia nao wanatulia, wakiwa wanacheza na wao pia wanacheza. Kwa hiyo hatujaona changamoto ambayo ni kubwa ya kusema kwamba labda wanashindwa kukaa na wenzao au nini.
Changamoto nyingine ambao tunakutana nazo katika huduma hii ya BCC ni upande wa wazazi. Wengine wanakuwa na uzito sana kupokea hii hali ya mtoto alionayo. Wengine wanakuwa wana uzito sana kuipokea, kwamba anaona kwamba labda ameonewa. Kwa hiyo lakini kupitia huduma hii tunaongea sana nao. Wako wengi wanaokubali, japo wachache hawakubali sana, lakini tunashukuru Mungu kwa sasa wanaelewa vizuri na wanakubali kwamba ulemavu sio kwamba ameonewa au kwamba amefanya dhambi sana ndio maana akapata mtoto mwenye ulemavu, hapana.
Kuwahudumia hawa watoto ni kitu niseme ni cha kipekee sana, kwa sababu ni tofauti kabisa. Kwa mfano kwa physiotherapist au occupational therapist, ukihudumia hospitali na kuhudumia watoto tofauti kabisa, yani wanakuwa kama vile wana nguvu yao nyingine ambao utajikuta umewapenda sana. Na yani ni kitu yani unasikia furaha hasa kumuona labda mtoto alikuwa hajakaza shingo, amekaza shingo. Tulikuwa tunapata shida kumlisha mtoto, sasa hivi ameweza kula bila kupaliwa, bila kupata nimonia. Yani ni furaha ya ajabu kuona mtoto kwamba labda alikuwa amekakamaa, sasa hivi labda ana uwezo angalau wa kunyanyua mkono, ana uwezo wa kushika kikombe. Yani ni furaha kubwa sana kuona mtoto umemhudumia na ametoka sehemu moja ameenda sehemu nyingine. Kipekee kama therapist ninajisikia furaha sana kukaa na hawa watoto na kuwahudumia.
Watoto wako sana hao wengine pia wakiendelezwa pia wanaweza wakakaa na wakaepukana sana na matatizo ambayo yanakuwepo, kama vile kukaa kama mlemavu, anaweza akikaa na wenzake anajiona kama na yeye ni mmoja kwenye kundi la wenzake, ambacho ni kitu ambacho pia kinampa furaha sana mtoto.
Na hiki ni kituo kimoja, tukipata nafasi tutaona vituo vingine, na ninawakaribisha wote kuungana na sisi kuwasupport watoto hawa. Nakaribisha wataalamu wa afya kwa ajili ya kuja kuona watoto, kutusaidia kwa training za watumishi. Ninakaribisha watu ambao wako tayari kusapoti kituo. Ninawakaribisha wote tuwe pamoja kuwasaidia watoto hawa ili tujenge jamii inayojali. Asante.